Si mwingine ni Pastor John. Karibu sana, tupige makofi mazuri mtumishi wa Mungu anapokuja kutulisha neno na tukaweza kufunguliwa na kubarikiwa kupitia neno. Karibu sana mtumishi wa Mungu, shangwe na vigelegele na makofi mazuri. Karibu sana.
Haleluya. Hakika Mungu ni mwema tena ni mwaminifu. Amekuwa kiongozi, amekuwa kimbilio, amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wana Yerusalemu naona Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu. Amen. Amen. Wakati mwingine tunaenda katika kitabu Mambo ya Nyakati wa Pili 7 kuanzia 14. Kwenda kwa mistari mitatu na tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu uliyeumba mbingu na nchi, ukaumba mpaka wanadamu. Baba, niko mahali hapa ninakushukuru kwa majira na masaa ya Bwana. Tazama Baba yangu, nimechukua zamu hii kama mimi Jeni Bwana. Ninaomba Mungu wangu nisinene yaliyo yangu Baba. Naomba Mungu wangu ashushe malaika wako neno aweze kunena nami Baba. Baba yangu, nena nami neno la mbinguni Bwana. Yesu, naomba kibali na neema yako Mungu wangu. Wanao wamekaa wanahitaji neno lako. Chakula chetu Baba ulichotuachia Mungu wangu. Yesu Kristo, shusha neema yako Baba. Unaponena nasi Baba, tulize mioyo yetu. Sifa na utukufu ni kwako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ninaomba na nitakuamini.
Kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7 kuanzia mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa iko watu wangu walioitwa kwa jina la Yesu watajinyenyekeza na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukose kuweka jambo eti unaponena na kuomba kwa jambo moja, Yesu anatenda. Haleluya. Tunapokutoa ile neno inayosema eti, hilo neno ninasema ni hivyo, ni Mungu mwenyewe amesema. Neno moja, tumekuja mahali hapa kumtafuta Kristo.
Amen.
Ni wakati wa kujinyenyekeza.
Amen.
Ni jambo gani inayokusumbua napo? Wacha yote ya dunia, unyenyekee mbele za Mungu. Hata kama umekuja na hani, siku ya leo usiangalie hani. Kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe.
Amen.
Na Mungu aseme jambo moja katika kunyenyekea kwako. Ni nini unayopitia inaweza leta shida ndani ya maisha yako? Ni wakati wa kunyenyekea na kubondeka na kuacha yote. Yale unajua nini nayokukomba mpendwa, unajua. Sio mimi sijui nisije nikakuhukumu, nikakuleta dhambi mbele zangu. Unajua ni jambo gani la kufanya usikose kusogea mbele za Mungu? Ni jambo gani naweza kufanya ukose kutana na uso wa Bwana? Ni jambo gani? Ni kitu gani kiko ndani yako? Ni kiburi kinaweza kufanya ukakosa kunyenyekeza mbele za Bwana? Tunakuja mahali hapa kukutana na Kristo. Wakati huu ni wakati wa kuja kila mtu abebe msalaba wake.
Amen.
Beba msalaba wako unayokufinyilia.
Amen.
Beba msalaba wako unayokuumiza. Jumapili ya leo jinyenyekeze mbele za Bwana. Na utafute uso wa Mungu. Na umsogelee Bwana. Umwambie nimesikia bandi inasema Baba, nena jambo tu katika nyumba yangu na nyumba yangu itapona.
Amen.
Jitazame na uachilie yote mpendwa.
Amen.
Hakuna jambo lisiwezekana kwa Mungu. Maana ametutoa ni mbali. Mwanadamu hawezi kujitoa. Lakini niliambiwa na mtumishi wa Bwana, Mama Jeni, wacha yote, nyenyekea. Mungu huyo atakupatia haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na haja ya moyo wangu nilikuwa sitaki magari. Haja ya moyo wangu nilikuwa sitaki ani. Hayo moyo haja yangu nilikuwa nataka kumjua Kristo. Na nitoe katika dhambi. Zile nilikuwa natenda, Mungu aniokoe. Na ninaweza kujitambua kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa mpendwa unaishi, unajiona unatembea lakini hujajitambua. Unaweza kuwa unaona Funguliwa. Haleluya.
Endelea. Amen. Na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao.
Haleluya.
Amen.
Tunapoacha njia zetu mbaya, Mungu atasikia akiwa mbinguni na kutusamehe. Chochote umetenda, Mungu atasikia siku ya leo. Unapoachilia moyo wako na urarue, vile Ana alivyorarua moyo wake, kama pengine amemfikisha ukutani, alisema basi enough is enough. Wakati wa leo yote nimebeba Penina, ananitukana, anioni kitu, nahitaji mtoto. Siku ya leo natoa yote. Alienda hekaluni akajitenga, akamwomba Mungu, akalia, hata mume wake akamfikia kuhani, akamwambia, kwani mimi sio kitu cha thamani kwako? Mbona unakaa kama umekunywa divai? Akamwambia, la hasha, bwana wangu. Ni moyo wake ulikuwa unalia. Ni wakati aliachilia moyo kwa Mungu, ameona amefika mwisho, anaelekea uzeni umepita kiasi, anataka Mungu amkumbuke. Wewe Mungu anataka kumbuke na nini mpendwa? Ni nini Mungu anataka kukumbuke nayo? Maana alirarua moyo, alilia kwa ajili ya mke mwenza amemfikisha ukutani. Ni nini imekufikisha ukutani mpendwa? Ni nini nakutenga na uso wa Bwana? Ni nini nakufanya kwanza kubondeka? Ni nini nakufanya na kuja Yerusalemu? Amua mwenyewe mpendwa, amua siku ya leo, mwambie Yesu, nimekusimama mbele zako.
Amen.
Sema nami jambo, moyo uwe ufunguke. Sema nami kwa nyumba yangu ipate amani.
Amen.
Sema nami kwa watoto wangu wafunguliwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Rarua moyo wako. Mungu yuko mahali hapa na ametusema, amesema tunapomtafuta atatusamehe makosa yetu. Nani aliye mkamilifu mbele za Bwana? Inua mkono uweze kuingia mbinguni siku ya leo. Nani aliye mkamilifu? Lakini ametuambia atatusamehe dhambi tunapowacha uovu na tumtafute kwa roho na kweli. Wacha kuangalia mavazi ulio nayo, hata kama una dela moja mama, rarua moyo. Maombi hataki kujua una nguo ngapi, maombi hataki kujua unakaa vipi.
Amen.
Mungu anakutaka vile ulivyo. Upasue moyo wako uweze kusemezana na Mungu. Kwa kila saa unasema shida shida, yuko mwenye kutatua shida mama, yuko mwenye kutatua shida mzee. Sina kazi, nimepigwa na nungu. Yuko Yesu anayeosha na damu la Yesu, anaosha na damu yake iliyomwagika msalabani.
Amen. Amen.
Unatakasika na kuwa mweupe unapotubu na kujitenga na mambo ya dunia. Uko tajiri tosha, una amani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaposongea mbele za Mungu, kubali kukataliwa. Unapotubu dhambi, kubali kukataliwa. Hata wokovu wako inaweza kufanya hata huyo Mungu aliye naye mkakosana, kwa maana umesimama, umekanyaga mwamba imara. Simba wa Yuda akiguruma anafagia kila kitu.
Amen.
Haleluya. Tubu mama, ni dhambi gani? Ni uovu gani uko ndani yako? Unajua mwenyewe kinayokusumbua, kinayokutatiza, kinayokosesha amani kutana na Mungu, kinayofanya ukose kufunguliwa. Kama ni maombi unaombewa, kama ni chumvi unaombewa, unaoga nayo mafuta unajipaka, lakini shida iko pale pale. Sio makosa ya kanisa.
Yes.
Peleleza gani yako ndani yako. Ni shida gani umeibeba?
Amen.
Ni tunguli gani umeweka kwa moyo hutaki kuiachilia? Beba hiyo tunguli siku ya leo, nyenyekea mbele za Mungu, ipasue, mwambie leo, siku ya leo Baba, hii tunguli na hii mambo yake ninaipasua iondoke maishani mwangu.
Jina la Yesu.
Nataka kukutana na uso wa Bwana.
Amen.
Nataka nikuone Mungu wangu.
Amen.
Nataka nikuone kama wengine wanavyokuona.
Amen.
Nataka nione ushuhuda maishani mwangu.
Amen.
Uovu huu nimeacha. Nataka kukutana na Mungu. Analilia kwa ajili ya utasa. Mungu alimtendea jambo. Haleluya.
Amen. Basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Haleluya.
Amen.
Mungu akiwa mbinguni atasikia. Atasikia kilio chako na kutubu kwako. Atakusamehe. Na atasamehe nchi.
Amen.
Nchi hii tunayoishi, lakini nchi ni wewe mwenyewe. Nchi inapokaa bila mwanadamu hii imekuwa jangwa.
Ndiyo.
Lakini wewe ndio uchumi. Unapotoka hii nchi inaweza kupata pesa. Unapotoka, unapotembea, unapoenda katika maisha yako, unaenda kutafuta nini? Maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huu tunatafuta Kristo kwanza.
Amen.
Yeye ndiye atupatie mwelekeo wa kukaa katika nchi tunayoishi. Na Mungu Ponya mpendwa, na Mungu atakufungua mpendwa, na Mungu atakuokoa kwa roho na kweli, na Mungu atakuita usimame naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapoacha yote ya dunia na mwambie Mungu, niko mahali hapa, nataka uponye hii nchi.
Amen.
Hii nchi imefika mwisho, hii nchi imepigwa kapigika, hii nchi ina kiburi. Nasema eti ni jana na ubiri, mwangalie, wachana na hiyo.
Amen.
Umekuja kutana na Yesu, wachana na Jane.
Amen.
Yeye kwa yeye na mwenyewe anabeba msalaba. Wewe beba msalaba kutubu dhambi zako. Mungu akiwa mbinguni asikie sauti yako.
Amen.
Wacha kukosoa yote amesema madhabahuni. Wewe angalia nini imekuleta. Akiwa mfupi kama birikimo, Mungu ndiye amemweka madhabahuni, lakini kile ametoa, pokea uweze kufunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno ni moja tu, moyo wangu upone. Hiyo wimbo imenigusa. Ni nini nafanya? Onena neno moja mbele za Mungu siku ya leo. Hata wewe roho yako ipone. Ndoa imekosa amani ipone. Huduma na yumba yumba simame. Ile ndoa engagement iko, Mungu aingilie kati.
Amen.
Huyo mzee aweze kwenda akatoe mahari. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kujisambaza na kujipiga piga.
Amen.
Ujiulize ni wapi nimekosea. Ni wapi naenda kinyume na Mungu wangu? Ni wapi naenda kinyume na madhabahu? Kwa maana hii ni jengo lake mwenyewe. Siwezi ingia nikaabudu Mungu anifungue na siyatende mapenzi ya Mungu juu ya madhabahu yake. Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Haleluya!
Amen.
Ndipo macho yake yatafanya nini? Itafunguka na masikio yake yatasikiliza watu wale wanaoomba katika mlima wa Yerusalemu.
Amen.
Haleluya, haleluya! Kila siku wacha waomba, Mungu alikuwa aweze kufungua macho akakuona, aweze kusikiliza kulingana na zile dhambi tulio nazo zimetukumba za kisirisiri, lakini ni wakati mpendwa, jinyenyekeze mbele za Bwana, mwite Mungu, Mungu atasikia.
Amen.
Mungu atafungua macho, ataangalia ile matatizo unayopitia, masikio atasikia.
Amen.
Hii kilio ni kilio cha aina gani? Ni siku ya leo nitamkomboa mwanangu, amesurrender katika mlima wa Yerusalemu.
Amen.
Mahali hapa panapo Mungu. Ni sisi tunachafua, lakini mahali hapa tunapo Mungu.
Amen.
Sisema mnachafua madhabahu, mnachafua na mioyo yenu. Eti inawafanya mkose mbingu. Toeni neno eti, wanaamini eti hii itakufanya mpendo ukaenda jahanamu. Mungu atafungua macho yake unapokuwa na neno eti, unapokuwa kujikosoa kosoa watumishi. Mpendwa, hii mlima utauonea mbali. Fungua macho, wacha Mungu amefungua macho yake. Ni wakati wa kusikiliza waomba nini. Ni wakati Mungu wa kutafuta. Huyu mwanangu nasikia kelele, nasikia sauti ya fulani. Hiyo ni sauti ya mwanangu ananiabudu Yerusalemu. Wacha malaika ya Mungu kimbia, uangalie analia shida gani. Ni wakati Mungu akusikiliza nini unayoombea.
Amen.
Ni wakati Mungu akufungua maisha yako.
Amen.
Ni wakati Mungu akuachilia kazi mikononi mwako.
Amen.
Haijalishi tumefika Novemba ama tunaelekea. Sasa tunaendelea na nini? Tunaendelea Septemba, si ndio? Sasa mujalishi mwaka unaisha. Mungu matendo yako ya ajabu. Hata hii mwezi unaweza pata kazi nzuri kuliko ile ulikuwa unafanya.
Amen.
Haijalishi ni Januari, Mungu amelinganishwi. Haijalishi matatizo gani unapitia, Mungu anatenda kulingana na mapenzi yake. Wala lazimishi mpendwa.
Amen.
Haijalishi umelia miaka enda miaka rudi, wewe unalia kwa ndoa hakuna amani. Ni wakati ujinyenyekeze mbele za Mungu. Utubu yote mama ulioongelea mzee kwa mdhiaki, ukapeleka kwa Manzira, ukapewa kilizo, ukaweka chini ya kitanda.
Amen.
Siku ya leo ende ukichome. Hiyo ndio iweze kufunguka, acha kudanganya Mungu.
Amen. Amen.
Utaona ndoa ikiwa na amani. Unapopiga magoti kwa hiyo mlima, unapomwambia Mungu nataka amani kwa hiyo ndoa, na Mungu ameangalia ndani ya nyumba hakuna mazingaumbwe, ni Kristo anatukuzwa ndani ya ile nyumba, Mungu ataachilia yote.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima.
Haleluya.
Amen.
Mungu amechagua nyumba, hajasema nyumba ingine, amesema nyumba hii tunayeirembesha hii, yeye yuko mahali hapa, nako mahali hapa kwa ajili yako, asikilize shida yako na kilio chako, aweze kukufungua milele.
Amen. Amen.
Hakuna jambo lisiwezekana kwa Mungu. Ni shida gani unaona ni ngumu? Ni nini dhambi gani kufanya Mungu akose kukutana na wewe? Unapoingia ile lango, umeingia katika nyumba iliyompendeza Mungu na ameitakasa kuanzia mlangoni mpaka madhabahuni. Ameitakasa kuanzia madirishani mpaka chooni. Hata ukipiga tarumbeta ya kiroho, hata chooni hakuna pepo. Pepo amelibeba mwenyewe. Mungu ametakasa kila mahali pako fresh. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani la kufanya unaponyenyekea Mungu akose kujibu? Ni nini inayofanya ile dhambi inayokukamata maombi yako na baraka zako siku ya leo, mpendwa, achilia. Oh, uko na eti. Hapa ni patakatifu, hapana eti.
Amen.
Hapa ni mahali baraka zinaachiliwa asubuhi, mchana, jioni. Hata hapo ukiingia kama kuona hajafika, ukipiga magoti hapo unapona. Unaenda. Huyu mama huyu alikuja hawezi huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alinipata hapa. Nikamwambia una credit? Akaniambia sina credit. Mimi mwenyewe sina credit. Wewe una imani? Nikamwambia hayo madhabahu malaika yuko hapa uponyaji 24 hours. Nenda madhabahu. Haleluya. Huyu mama ingia madhabahuni hapa na akasema mama Jane, mimi nimepona, nenda kwangu. Na akaenda anatembea mwenyewe na alikuja kwa hivi. Kwa nini wasiamini mahali hapa panapo utakatifu? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikumwombea. Niambia mimi Wednesday, Jumanne sitaki simu simu. Hata ukija hapa mpendo sitapiga. Nisumbue mtumishi wa Mungu baada ameenda. Wewe ukiwa na imani, ukiwa mgonjwa njoo hapa. Piga magoti.
Amen.
Sio ni wana Yerusalemu madhabahu na kutambua.
Ndio.
Jilie Mungu, nimwambia mama utalia mwenyewe utajifungua. Mimi nikiwa kule nyuma nikitembea namwambia tu Yesu fanya msamaha.
Amen.
Hayo madhabahu mahali mtumishi yuko, hayo mafuta yake.
Amen.
Baba na mdai ajua kwamba kuna kondoo imelemewa. Na afunguliwe aende. Na huyu mama alifunguliwa kwa jina la Yesu akatoka akaenda.
Amen.
Ni nini siyowezekana kwa Mungu mpendwa?
Amen.
Amini Yesu anaweza. Hata ukiwa kinini, hata ukiwa una nini, bila kuwekewa mkono mpendwa, unapoamini Yesu anaweza.
Amen.
Barikiwe sana, Mungu akuinue kabisa. Amen.
Amen.
Wacha niwaambie muwe na imani. Mlima uno uwe na imani. Haleluya.
Amen.
Unauliza mama Jane, mbona kanang'ara, mbona kako hivi, mbona kazeeki? Nimetakaswa ndani ya damu la Yesu. Siendi kinyume na madhabahu ya Mungu. Nitakaa msichana 24 hours. Msiniulize na miaka mingapi kwa maana huwezi nifikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika utakaso huko katika nyumba hii.
Amen.
Tumeukubali tukaukumbatia. Tusiuchafue. Nikiamua majani naenda makosa, ambia baba ndio, nisamee babangu. Narudi kwa njia. Nakamata hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utahangaika maishani mwako. Ukijiuliza maswali, wachana na mama Jane atembea afanye huduma.
Amina.
Mimi hapa ni kazee. Lakini niko ndani ya damu la Yesu. Napeperushwa na Yesu.
Amen.
Unapoonywa onyeka. Ndio ile utakaso imeachiwa na Mungu kuanzia mlangoni huko mahali hapa. Pia ukuvae uweze kubadilisha kiumbe kipya.
Amen.
Haleluya. Na tuko watakatifu kweli kweli. Hapa hata sioni mwanaume angeweza kuniinua na ngumi. Hakuna wapendwa, kulikuwa hakuna. Kikiumana na sambaza. Sambaza, sambaza. Mpaka mateja alikuwa ananipatia sauti wako na polisi. Nikipita na kadi saa 8 zimenipa naenda Kongowea, naenda. Na kuna wachanganya nane chini. Na niwapige sati vyote mlio navyo niende navyo. Haleluya! Lakini ile utakaso umeachiliwa na Mungu na kutubu dhambi na kujitakasa. Niliacha yote mpendwa. Nimebaki kuhubiri na kutazama dunia vile inavyoenda. Tuache mambo eti. Unapokuwa eti utafunguliwa. Na ukiomba Mungu atajibu. Unapokuuliza mbona mtumishi eti, wachana naye. Ulimpata hapa. Mungu alimwita mwenyewe. Na anamjua kuliko vile unavyomjua. Na ukitaka kufungua chakula andamana na mambo ya mtumishi.
Amen.
Wewe amekuja amekuondoa ameshauriana naye, shika njia nenda.
Amen.
Ukishirikishwa mtu mpe ngumi moja ya hii. Hata wewe kukuuliza habari ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa panapo Mungu. Mwache kukosoa, Mungu yuko mahali hapa. Kufanya hizi mambo ambapo katulia. Mapepe pepe Mungu atamaliza. Kwa maana umeingia mahali paliko utakatifu. Mahali panapokuelekeza wacha dhambi, pita njia hii.
Amen. Amen.
Wacha hapa, hapana paka blue band. Ukikosea unapewa lako, kubali kulibeba.
Lauma kwani ni inchi 12 ya msumari. Lakini kikuingia babana nayo mpaka kwako. Najua utakula utashindwa.
Amen. Amen.
Utashindwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Unapopewa 12 inches utashindwa kula.
Yes.
Utawaza wiki nzima na ukija unakutana naye pana tena kupa. Ni Roho ameshuka utakase utakasike.
Amen.
Kwani anaishi na wewe anakujua?
Amen.
Lakini ikifika mimi alikuwa anijui.
Hapana.
Lakini unahubiri mateja. Watu nasema hiyo ni langu. Sasa ingine napewa ni inchi 9 hainigongi 12 kiinuka. Nasema sirudi na basi. Nikifika kama nilikuwa nahitajika na Mungu nifanye kazi yake. Nikifika kwa nyumba asubuhi, utaenda kanisani. Nafanya kazi yangu na baba yake, nikija na migoja. Nilibeba mpaka nikanuna, nikakasirika, sura ikageuka.
Amen.
Lakini fanya nini? Wakati nilikuwa nachongwa.
Amen.
Nilichongwa wakati ukaa mlima mtakatifu, lazima uchongwe wache dhambi.
Amen.
Usipande blue kupakwa blue band. Panda mbegu, mbegu gani ile mei? Mimi nilienda Kongowea siku moja. Huko nilipelekwa na rafiki. Wacha niwaambie ushuhuda. Barikiwe sana. Hiyo ushuhuda nikaambiwa nipande mbegu 5,000. Hata sijui ilikuwa ya kufuta kidogo, mimi sijui. Nabii, tunatambia manabii. Mimi sasa hivi huwezi kunitapeli. Sasa hivi huwezi. Ukuje na vitabu, ukuje na unabii, huwezi. Sasa hivi huwezi mpendwa.
Amen. Amen.
Hata kama uko hapo unakuja kunitapeli wewe njoo.
Amina.
Na kugoja. Amen. Barikiwe sana.
Amen.
Hakika huyo mzee akaniambia tutoe dhabihu madhabahuni. Nilitoa. Nikakuwa mwezi mmoja nitafunguliwa maisha yangu yenye inanisumbua. Na unajua nini ilikuwa inanisumbua? Eh? Wewe wacha, mbona umekodoa macho? Sikwambii. Pokea neno, wacha kufungua hata umbea. Haleluya. Amina. Naona umepasua, umeweka macho, sikwambii. Shusha dhambi zote, fagilia, Roho wa Mungu anene na wewe kuacha. Huyo mtumishi nilikaa miezi 3 akibadilika, je, tulikubaliana naye? Wewe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwambia unapoitwa itika, unapoambiwa tubu dhambi tubu. Amen.
Amen.
Nilimrudia. Nikamwambia mimi nimepotea kwa sababu je uniambia sijakiona. Nipe pesa yangu. Nilienda kudai pesa zangu 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeambiwa panda mbegu ndio haijamea, hiyo shamba tunauliza kunaendaje? Tena nirudi tena niambia nirudi upande. Nikamwambia hapana. Hakuna shamba hapa naweka jembe kulima, nakwambia nipe pesa yangu. Vimeniinuka. Na vikiinuka nilikuwa naona mwanadamu nikadudu, nikikuwekelea unaenda chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mzee akaleta nyoko nyoko. We nilimkamata. Piga ngumi moja chini, wewe unauma unakuja nakamata miguu chini. Ulifagiliwa nikijipata wapi? Nyali Police Station. Ni watu wangu wa kutapeli watu. Umekuja mahali palipo Mungu. Jamani mpendwa, tubu dhambi. Wacha ile na kufanya ukose kukutana na Mungu. Wacha kutapeliwa. Toa mbegu, mbegu gani yeme?
Amen.
Nani ashaikuja mahali hapa akaambiwa panda mbegu? Inua mkono. Sasa mahali hapa panapo Mungu ama pana Mungu? Kwa nini mnahangaishwa mioyo na marafiki wa uongo? Waliotaka yao yaliyokufanyika wanabadilisha vibambe. Tafuta Mungu. Mungu yuko mahali hapa. Kuliko umetakasika na unaye Yesu anayetenda makubwa ya ajabu.
Amen. Amen. Amen.
Yusi aliweza anaweza. Iliyo kushinda mama kutengeneza kwa ndoa anatengeneza.
Amen.
Ni nini unababaika?
Amen.
Songea mlimani mwa Mungu, mwambie Bwana, wewe unaweza yote, na tubarikiwe pamoja kwa jina la Yesu.